Bana, kwa taarifa zinazoendelea kuhusiana na Feisal Salum, na hapa nimeona wasaa mzuri niweze kukualika uweze kuzifahamu zote, na hapa nimekusogezea zile updates zote kuhusiana na kile kinachoendelea kwa sasa, ambapo bado ni mapema, lakini taarifa hizi ni kuhusiana na Feisal Salum na waajiri wake, ambapo ni klabu ya Azam FC. Taarifa zinasema kwamba amegomea mazungumzo ya kurefusha mkataba, ndio taarifa ambazo zinaenea sana sana, na taarifa hizi kimchongo fulani kinamna fulani zimekaa kimtego mtego vile. Bana, na baada ya video hapa utapata kujua wasaa kwamba kwa nini kinachoendelea ni kipi kuhusiana na yeye katika hii issue ya kugomea mkataba, ni itaishia wapi sasa, ati kwamba majibu yatakayokuja, atarudi alipotoka au atahamia kwa majirani. Basi hapa nimekusogezea updates uweze kufahamu juu ya kile kinachoendelea. Kwanza kabla yote, Feisal Salum alisaini mkataba wa miaka 3 ndani ya kikosi cha Azam FC. Kwa sasa wakati naandaa video hii amebakiza mkataba wa takribani naweza nikasema miezi michache, miezi kadhaa kabisa, ambao itakuwa itakayosababisha mkataba wake uishe. Kumbuka mkataba wake mwisho ni 2025. Basi jambo ambalo liliwafanya matajiri wa klabu hiyo wajihami mapema kwa kutaka kumuongezea mkataba mpya kutokana na namna ambavyo siku chache tu zimebakia anakwenda kumaliza mwaka wake wa mwisho kabisa ili kusudi kuweza kuondoka. Kumbuka inakuwa vigumu sana kumbakisha mchezaji zikiwa zimesalia takriban siku chache. Yaani kama mchezaji yupo huru katika dirisha la usajili, zile siku chache inakuwa ni changamoto kuweza kumweka sawa kutokana na ofa anazokuwa anazipata. Lakini kwa sasa klabu ya Azam FC wanapambana kuweza kumuongezea mkataba mpya kabla mwaka haujaisha. Lakini walichokutana nacho kimewashtua baada ya kiungo huyo kuwagomea kuweza kuongeza mkataba. Je, kipi kinachoendelea? Ataendelea kusalia ndani ya klabu ile? Je, atarejea Young Africans? Atarejea wapi? Lakini yeye kama yeye aliwahi kusema kwamba ndani ya klabu ya Young Africans hawezi akarudi hadi Engineer Hersi aweze kuondoka, ndipo atakaporudi pale katika viunga vya Young Dar es Salaam pale. Endapo Engineer Hersi ataondoka, basi yeye ndio atakuwa na wasaa kuweza kurejea pale. Na huu sio wakati sahihi wa Engineer Hersi kuweza kuondoka kumpisha Feisal Salum, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba, wao wanasema wanamhitaji. Kumbuka katika dirisha dogo la msimu huu wa mwaka 2024 2023, baada ya kumalizika, baada ya kuingia katika zile tetesi katika upande wa dirisha la usajili, tuliweza kuona klabu ya Simba waliweza kutuma ofa kumhitaji na kuweza kutengeneza mipango kabambe ambayo wao walikuwa wanahitaji kuweza kuisuka vizuri kabisa, kuweza kutengeneza matengenezo mazuri ambayo watawafanya waweze kumchukua. Kwanza kinachoendelea ni kwamba klabu ya Simba wao wana nia dhahiri ya kuweza kumsajili, na ndoto yao kubwa ilikuwa ni kuweza kumchukua, japokuwa hapo mwanzoni kabla hajajiunga na klabu ya Azam kulikuwa na changamoto sana kwa wapinzani wale ambao wao waligoma kumwachia kutokana na changamoto mbalimbali. Kwa hivyo klabu ya Simba waliona ni vyema tu waweze kumruhusu kijana endapo atakapotua pale Azam FC basi waweze kumchukua. Basi ipo hivi, mabosi hao wa Azam FC walitaka Feitoto apewe mkataba mrefu zaidi kutokana na kiwango alichokionyesha msimu uliopita na mechi za msimu huu. Lakini mchezaji huyo amewataka wasiwe na haraka naye kwa sasa. Ndivyo anavyosema, anasema wasiwe na haraka sana. Azam ilitaka kumpa mkataba mnono Fei ambao ungemfanya kuwa kiungo ghali zaidi katika ligi kuu, hasa baada ya kuifungia timu hiyo mabao 19 akimaliza katika nafasi ya pili msimu uliopita nyuma ya Stephane Aziz Ki, twakumbuka. Kwa hivyo klabu ya Azam waliona ni vyema kwamba kwa kuwa dogo anaweza na amefanya klabu yetu kusomeka katika kutoa mchezaji wa pili katika ligi, ni vyema tukiendelea kumbakiza hapa hapa na kumtengenezea ufalme hapa ndani ya klabu ya Azam. Lakini Mwamba aliwaambia wasiwe kuwa na haraka sana. Je, kwa upande wako unaona kwamba Feisal Salum yupo sahihi kuweza kukataa kuongeza mkataba? Na je, unaonaje kwamba Feisal Salum akiwaza kuondoka pale mapema kabisa dirisha dogo linalofuata ile Disemba 2024 akaondoka na kutimka? Je, wewe unaonaje, maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Je, ni wakati sahihi wa yeye kuweza kuondoka au aendelee kubaki kutengeneza ufalme mwingine? Kutokana na Azam kwa sasa unaweza kuona kidogo katika upande wa michuano ya klabu bingwa ameweza kutuangusha kinoma noma. Kwa sasa safari yake ni kutafuta ubingwa wa ligi kuu ambao unayo pia ni pamoto sana, ambapo sana wapinzani wakubwa Singida Black Stars pia ni miongoni mwa watu ambao pia watawapa changamoto hawa Azam FC katika kinyang'anyiro cha kuweza kuhakikisha wanapambania nafasi ya kwanza au ya pili katika msimu huu mpya. Kwa hivyo unaweza kuona namna gani ambavyo mambo yapo tofauti kwa Feisal Salum, ambapo kwa sasa amewaambia wasiwe na haraka na yeye kwanza. Kwa sasa anahitaji kwanza aweze kutulia Na kama mambo yakiwa vizuri, yeye mwenyewe anasema ataongeza mkataba, ila yeye kama yeye kwa upande wake anajaribu kuchanganua kuona sehemu gani ambapo ni sahihi kwa upande wake kuweza kutimka. Tukumbuka kuna baadhi ya nyota ambao waliwahi kutimka kuondoka ndani ya klabu ya Azam FC katika msimu huu mpya. Tunamtaja Prince Dube kaondoka, kaenda kwenye mafanikio. Tutamkumbuka Mwamba pia nani yule Kip Junior naye pia ameondoka ndani ya klabu hiyo. Kwa hivyo unaweza kuona namna gani ambavyo mambo yapo hivyo. Basi dondosha maoni yako kuhusiana na hili la Feisal Salum kwamba je, ni wakati wake sahihi kuweza kubaki pale ndani ya klabu ya Azam FC au aweze kutimka kuweza kutafuta changamoto nyingine? Dondosha maoni yako hapo.